Ndaro, hii ni siri, naomba usije kumwambia mtu yoyote yule. Sijui umeelewa? Hivi unajua mke wa Dula anatembea na yule jirani yake hapa karibu. Na njoo sasa, njoo. Nini sasa? Hebu njoo. Sasa unachanganyikiwa nini?
Acha ujinga na tembea na nini? Ah, wanawake bwana.
Na sasa nini? Sasa ndio unachangamka nini ndugu yangu? Nini kile uchangamke? Nimekupa siri. Tunaojua ni mimi na wewe. Basi.
Na jamaa.
Labda na huyo jamaa.
Na mwanamke wa Dula.
Wewe usimwambie mtu yoyote. Sasa wewe stori za Dula za nini tena ndugu yangu? Wewe na stori za nini?
Mimi simwambie yale mambo. Mimi naenda kupiga tu stori za kawaida za maisha. Sasa jamani, kwa sababu nimejua siri zake ndo tuvunje na urafiki.
Ah, Ndaro mimi naona kabisa wewe siri unaijua. Sasa stori za nini wewe na Dula za nini?
Mimi sisemi kitu mambo ya wanawake.
Sasa wewe umekaa ofisini kwake sasa hivi unafanya nini ofisini kwake?
Sasa stori za kawaida tu. Jamani, mimi labda ningekuwa nishamwambia labda mambo ya wanawake. Sasa mimi stori za kawaida tu.
Ah, mimi siondoke mpaka uondoke.
Sisemi.
Chukua manzaka tuondoke wote. Ah, mimi sasa unakaaje ofisini kwa Dula?
Sisemi bana. Mimi sisemi bana. Sasa wewe fanya hivyo sasa.
Ah.
Ehe. Niambie ndugu yangu.
Sema nini? Ah, ungetoka tu, mimi najijua bwana.
Sasa mtokeje ofisini tena kwangu?
Ah, ngoja nitoke mimi tu, mimi najijua. Ngoja tutaongea.
Kama kuna kitu niambie.
Ah, ma story tu za hapa na pale za maisha, ni life tulikotoka tulipo.
Sawa, mimi ngoja nije basi hapo tuongee.
Mambo mimi najijua Dula, unavyozidi kuniangalia usoni najijua mimi ni mwepesi. Unasikia Dula? Wewe tuongee bwana.
Basi sawa, baadaye. Karibu sana bwana.
Poa, haina no. Ah, usinipigie sasa, mimi najijua.
Mbona kama kuna kitu unataka kuniambia? Hem, John niambie.
Wewe unajua nini?
Nani wewe bwana wewe acha habari zako bwana.
Unasikia wewe?
Bwana bibi ndugu yangu. Bwana sisi tuna dili la mchanga. Huyu si anajua unajenga. Sasa unajenga basi ngoja nikwambie mimi maji haya kaa huko. Bwana, unajua si huyu anataka kuambia kwamba wewe si unajenga.
Kabisa.
Kwa hiyo ukishamaliza kujenga, sawa. Ukitaka kuskimu, hapo sasa unataka utumie white skim wall put. Kwanza hiyo faida yake.
Sasa
Ulimwambia faida? Ah, ngoja nitamwambia mimi bwana, nyamaza. Faida yake hiyo inalinda fungus dhidi ya ukuta. White skim ile inaitwa Magic Builder International.
Hello? Eh, haupo na watu hapo, nataka tuongee hapa.
Ah, Ndaro, hebu njoo. Hebu njoo Ndaro. Ndaro, mimi mawasiliano yako mimi sipendi.
Jamani, mtu usiongee sana.
Ah, unaongea na watu nini? Wewe una kitu gani cha kushare na watu wewe?
Ah, sasa wewe vitu vyako mimi unizuia mimi kwa
Ah, mimi mawasiliano sitaki. Wewe una kitu gani cha kushare na watu? Mimi naomba mawasiliano usiwe nayo mpaka hii issue ipoe. Wewe mbona unanipa tabu wewe?
A few moments later.
Hata hivyo, Ndaro ameendelea kueleza juu ya mke wa Dula kutoka na wapangaji wake. Amepinga vikali na kuiomba serikali iweze kuingilia kati kukomesha masuala ya wanawake kutoka na majirani zao. Ndaro aendelea kuiomba serikali kuchukua onyo na taratibu za tahadhari kwa ajili ya wanaume wote wanaoenda makazini na kuacha wake zao majumbani, huku wapangaji wakiendelea kuishi nao.
Wewe Ndaro, Ndaro.
Oya mzee. Ah, oya mkoa wenu mwanangu baridi. Ah, baridi ni kali. Unajua mpaka nimempigia reception kule niongeze mablanketi. Yaani siwezi nikalala baridi natetemeka mzee wangu.
Unafeli wapi wewe? Mablangeti ya nini? Utalala wewe na mablangeti?
Hapana.
Mimi nakuletea mtoto mkali. Sasa huyo ndo mgeuze kuwa blanketi.
Na nilimia wanawake sio issue zangu, mi TAG. Aya, basi fresh niletee mwanangu. Sawa. Basi fresh da. Oya mzee, nani? Ah.
Oya.
Poa vipi? Safi. Karibu. Kama karibu. Oya mzee.
Oya, umeona mtoto?
Ah, mwanangu mtoto mkali. Oya sasa sikiliza mwanangu, sawa?
Mazingira mimi narekebisha. Sawa?
Sawa sawa.
Baba niache. Mambo.
Bado.
Safi.
Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima.
Walimu.
Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Mboneke, mkoa wenu una baridi.
Mm. Okay, kabla tujafanya chochote nataka niende nikaoge kwanza.
Ah, sawa, nenda kaoge. Nani baba? Miss call. Shikamoo baba.
Marahaba, sasa ulikuwa unanililia sana kipindi uko mdogo, unasema unataka umfahamu mama yako, umuone. Sasa na unajua mama yako alinikimbia kutokana na maisha yangu alikuwa magumu, alikuacha ukiwa mdogo. Sasa umelia sana, unataka umuone mama yako hata kwa picha, na mimi nilikuwa sina simu kubwa. Sasa nimepata simu hapa, nataka nikutumie picha hapo WhatsApp. Kwa hiyo ingia sasa hivi utazikuta hapo.
Sawa, maanake umenitumia picha ya mama.
Eh, nimekutumia picha ya mama yako hapo.
Haya baba, ngoja nione afu nakurudia. Na nani we nani? Samani, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Unaitwa Halima?
Mm.
Samani, huyu ni wewe huyu?
Ni mimi? Picha yangu kwani umetoa wapi? Kuna nini kwani? Nini kinaendelea?
Hapana. Hapana.
Una shida gani wewe?
Huyu ni wewe?
Ni mimi?